Niliye mbele yenu ni Shabani Matwebe, mwenyekiti wa Jukwaa la Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii Tanzania. Tumewaita kwa makusudi kuu kutokana na wajibu tulionao kama taasisi huru ya habari ya mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe ambao tunaona tutaweka msingi ambao unaweza ukatuvusha kutokana na vinavyoendelea sasa kwenye mitandao. Jukwaa la Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii tumekaa na wamiliki wa vyombo vya habari ya mitandao ya kijamii na wenye kurasa au tunaita peji ya mitandao ya kijamii. Kikao chetu kilikuwa kina msingi mmoja tu. Msingi mkuu wa kikao hiki ilikuwa ni kujadili ajenda zinazoendelea mitandaoni ambazo tunaziona hazina afya. Kwa maksudi na kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hatuwezi kuacha jambo hili likiwa linaendelea kwenye mitandao, na sisi kama taasisi huru ambayo katika katiba yetu inasema tunapoona mambo yanazidi kuharibika kwenye mitandao, jukumu letu la kwanza ni kuonyesha tunakemea, lakini jukumu letu la pili ni kuonyesha tunalaani. Kwa hiyo tumewaita kuwaambia kwamba kuna hali inayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kupitia media, mitandao ya kijamii, lakini kupitia peji na kurasa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Na taarifa hiyo inaleta taharuki kubwa sana. Sasa tuko hapa kwenye namna ya kutaka kuondoa taharuki na kurudi kwenye msingi wa makusudi ya kuwepo na taifa la Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kukaa kikao chetu na kuona kwamba kuna matatizo makubwa ambayo sasa ni kama tabia mpya imezuka kwenye mitandao ya kijamii, badala ya kujadili hoja, sasa kwenye mitandao yanajadiliwa matusi. Lakini kitu ambacho si cha kiungwana, matusi yanayojadiliwa mengi ambayo sasa hivi yamekuwa yameshika hatamu na mpaka sasa tunaweza tukasema watu hatujui nani afanye nini, nani aseme nini. Ni kwamba mwanamke amekuwa ni mtu wa kutwezwa utu wake. Kwenye mitandao panapotokea na situation ya kwamba matusi ya kumhubiri au kuondoa utu wa mtu kwa namna ambavyo heshima yake, utu wake unavyotwezwa kutokana na kashfa au kebei au udhalilishaji, maana yake sisi kama taasisi tuna wajibu wa kutoa mawazo yetu na maono tunayoyaona nini kitaenda kutokea mbele. Sisi kama taasisi tumeona tuna mambo makuu mawili. La kwanza ni kukemea, la pili ni kulani. Kuendelea kunyamaza kimya maana yake ni kuendelea kulifanya jambo liendelee pasipo na msingi maalum. Leo dunia nzima inapambana namna ya kumlinda mwanamke, jinsia yake na faragha zake. Sasa inavyotokea kwenye mitandao, mwanamke utu wake unatwezwa kwa kudhalilishwa bila kujali umri wake, heshima yake, utu wake, ukubwa wake, aidha udogo wake. Maana yake tunakwenda kinyume na vita ya kidunia, namna ya kutaka kuimpawa mwanamke na kumheshimisha mwanamke. Sasa jambo kama hili tukiliacha, ambaye leo hili linatokea kwa ajili ya kutwezwa utu wa mwanamke, madhara yake mbele yatakuwa makubwa sana, na hakuna namna ya kulifanikisha jambo hili kama kwa kauli moja wote tukubaliane, sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye peji za kurasa ya mitandao ya kijamii tukubaliane kwamba tujadili hoja, tuikosoe serikali, tuseme mahitaji ya wananchi, tuseme changamoto za wananchi ili serikali ichukue hatua ya kusuluhisha. Lakini sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii pamoja na wenye peji za kurasa ya mitandao ya kijamii tukikubali kutoka kwenye misingi na madhumuni ya kuhabarisha umma, tukaja kwenye msingi na madhumuni ya kudhalilisha, kutweza utu wa watu, maana yake tunatoka kwenye misingi na tutakuja kuwa na kizazi ambacho hakitakuwa na tija mbele ya safari. Matusi hayazoeleki.
Taarifa za uongo za kuunganisha za kubuni mitandaoni hazizoeleki. Lazima tukubali kwamba leo wakati anatukanwa fulani, kesho atatukanwa mtu mwingine. Tusione mtu anatukanwa aidha kwa mamlaka yake au cheo chake au uongozi wake, tukasahau kwamba matusi yale anaweza kaja kutukanwa ni mtu wa kawaida. Lakini tunataka tujue matusi ya jinsia ya kike, hata sisi wanahabari tunajua kwamba leo hii mtu akikutukania mama yako, uvumilivu unakuwa ni mdogo sana. Sio kila mtu anaweza kuvumilia matusi ya dhahiri ya kutweza utu wa mwanamke akavumilia, aidha kwa mwanamke mwenyewe au wewe mwanaume ukitukaniwa mzazi wako. Kwa hiyo kwa namna hiyo lazima tuhakikishe kuna baadhi ya vitu tuvianze kuvichimbia msingi kutoka sasa, na huu wajibu tunao, uhuru tuliye nao wa kufanya habari, uhuru tulio nao wa kujieleza kutokana na ibara ya 18(1). Uhuru wako unapoishia unaanza uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo usipojua unaweza ukaingia kwenye shida au unaweza ukaingia kwenye matatizo, kitu ambacho hatukusudii tufike huko. Tusiingilie uhuru wa watu wengine, hasa kwenye kukashifu matusi au kudhalilisha. Ndugu wanahabari, ili jambo tumeamua sisi kama JUMIKITA tulichukue, sio jambo la kuachwa, kwa sababu jambo hili likiachwa tutegemee kupata madhara makubwa sana mbele. Leo anaweza akawa anatukana kiongozi kutokana na jinsia yake ya kike, kesho atatukana mwananchi wa kawaida kutokana na jinsia yake ya kike. Na hapa ndo tunapokwenda pale kwenye kukumbusha kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Wanawake wanalindwa na taasisi zote duniani kwa namna ambavyo wanawake wenyewe walivyoamua kujiunga na kujibeba. Lakini tunashangaa kwenye jambo hili la kutwezwa utu na hasa kukashifiwa na kutukanwa na kudhalilishwa kwa viongozi wa kike, wakati taasisi zinazotetea wanawake zipo. Lazima tukubali huu ukimya waliokuwa nao. Je, wana manufaa na matusi haya yanayodhalilishwa viongozi? Je, huu ukimya waliokuwa nao, je, na wao wapo kwenye huo mpango ambao wanavyodhalilishwa viongozi wa kike, wao kuna manufaa wanapata? Tunajua ziko taasisi nyingi, hatuzisemi kwa ubaya, ila tunataka tuzirudishe kwenye msingi na wajibu wa kila mwanamke. Kwanza wajisimamie wenyewe kutokana na taasisi walizojitengenezea, lakini sisi kama jinsia ya me bado tuna wajibu wa kuhakikisha tunatetea utu wa mwanamke. Hiyo katiba tumejitungia wenyewe ya kuhakikisha mwanamke anakuwa empowered wakati wote. Sasa kwa mfano, mpaka leo na udhalilishaji wote ukiwa unaendelea wa kutukana wa viongozi wa kike, kudhalilishwa, kusemwa, najua ziko taasisi nyingi za kutetea wanawake. Sisi kama taasisi ya wanahabari ya mitandao ya kijamii, kwa sababu kazi yetu ni kufikisha ujumbe kwenye jamii, tungeomba sasa na tungeshauri sasa zile taasisi zote zinazodili na wanawake moja kwa moja zikubaliane, kila mtu kukataa, tuwe na kauli moja ya kusema matusi hapana, tujadili hoja, tusijadili matusi. Tukiacha haya leo, tusitegemee kuja kuwa na kiongozi wa kike mwenye heshima. Serikali mwaka huu inaingia kwenye uchaguzi, serikali za mitaa, mwakani uchaguzi wa serikali kuu. Wako wabunge watagombea, wako wenye viti wa mtaa watagombea, wako wenye viti wa vitongoji watagombea. Wenye jinsia ya kike kama leo hii wanatwezwa na kudhalilishwa huku, ndani atapata ujasiri wa mtoto wa kike kwenda kuchukua fomu? Anasimamaje jukwaani kusema chochote? Tutegemee pia kwa kila mtu atakayekuwa na tatizo au mfarakano kwenye mambo yao binafsi, atakuja adhalilishwe. Hata kama atakuwa kiongozi mzuri, tutashindwa kumpata kwa sababu tayari utu wake ulishatwezwa mbele ya watu. Mtu huyo anapata wapi legitimasi ya kuja kuongea, kutafuta uongozi? Kwa hiyo lazima tuikemee hii tabia. Kwa hiyo lazima tuzikumbushe baadhi ya taasisi ambazo zina wajibu ya kuyasemea haya sasa, na sisi kama wanahabari tutachukua hizo habari kuzifikisha kwenye umma. Kwa mfano, vyama, chama cha wanawake waandishi wa kike, kutokana na matusi hayo walitakiwa pia wajitokeze kwa kauli moja kulaani na kukemea.
kwamba tujadili hoja, tusidhalilishe watu, tusitweze utu wa mtu. Hiyo ni dalili tosha ya kujibeba kama taasisi ya wanawake kwa wanawake wenzao. Lakini la pili, kuna kama chama cha wanasheria wanawake pia wana wajibu wa kutoa hata statement. Basi sisi kama wanahabari tuibebe hilo jukumu, tupeleke kwa wananchi kwamba chama cha wanasheria kinapinga kutweza utu wa mwanamke. Wakati mwingine sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, kukemea sio lazima ushinde hiyo vita. Kukemea ni namna ya kukataa jambo. Ndio maana anasema usipoweza kupigana basi hata maneno sema. Kweli hao watu inawezekana wanayotweza huo utu hatuwawezi, hawawezekani, lakini tukemee. Leo Tanzania tunakemea vita ya Palestina na Israeli. Sisi tuna uwezo wa kuwasimamisha wale? Hatuwezi, lakini kuonyesha hatuungi mkono jambo hilo, tunatoa statement kwamba tunakemea vita inayoendelea Israeli na Palestina. Kwa hiyo hata hili chama cha wanasheria wanawake wanatakiwa wakemee ili kumlinda mwanamke. Lakini pia kuna umoja wa wanawake wanasiasa. Umoja wa wanawake wanasiasa, haijalishi wewe ni Chadema, wewe ni CCM, wewe ni ACT Wazalendo, lakini umoja huu pia una wajibu, kwa sababu leo anapodhalilishwa mwanamke mmoja, tegemeeni na nyinyi kama umoja wa wanawake wa viongozi wa kisiasa, ipo siku kuna mwingine mwenzenu atadhalilishwa. Tunarudi nyuma kwenye namna ya kumpigania mwanamke kupata hifadhi yake na faragha yake kwa heshima ambayo ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini la mwisho, kuna mtandao wa wanawake ya kijinsia. Pia wana wajibu watoe statement ya kukataa matusi. Sisi tunajua wanaharakati wote waliokuwa mitandaoni wakitoa hoja inayohusu matatizo ya wananchi, sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii tuna hashtag na tunaiunga mkono na serikali itachukua hatua. Matatizo ya serikali nayo wengi, hakuna atakayebisha kwamba yapo mambo bado serikali inashughulikia, barabara mbovu sawa, sisi kama wanahabari tutasukuma hiyo content kufikisha kwenye jamii. Umeme hakuna sawa, tutapeleka kwenye jamii, lakini tusikae tukaendelea kuduaa wakati haya maovu yanaendelea. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza, hizi taasisi ambazo zipo hapa Tanzania zaidi ya 2000 lukuki kwa ajili ya kumtetea mtoto wa kike zimenyamaza kimya bila kutoa statement ya aina yoyote kuhusu utetezi wa mtoto wa kike anapodhalilishwa, ama awe kiongozi ama awe mwanamke wa kawaida. Tukilikataa hili leo, tutakuwa tumechimba msingi wa kumlinda mtoto wa kike milele. Sasa kunyamaza kwao kimya, je, wananufaika na huu mpango wa udhalilishaji wa viongozi wanawake? Na kama wanufaiki, kwa nini hawajitokezi? Kwa hiyo tunataka na sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye kurasa za peji ya mitandao ya kijamii, tunataka na wao wajitokeze ili kuonyesha kama wanufaiki, ni muda sasa muafaka wa kutoka kulaani kwa kauli moja kwamba hatuungi mkono matusi au udhalilishaji, ama awe kiongozi ama asiwe kiongozi. Lakini kuna sifa ya kipekee hapo. Unapokuwa kiongozi utakuwa umebeba taswira aidha ya familia yako, ya jamii yako au ya nchi yako. Unapofedheheshwa au unapodhalilishwa, kuna namna ambavyo unatwezwa huo utu, unatoka, unapungukiwa heshima. Tunakubaliana na hili kwamba kweli tuwe na viongozi wanawake, lakini wao wanadhalilishwa kila siku. Hiyo heshima ya sisi kukaa kwa sisi tunaipata wapi? Kwa hiyo lazima tukatae. Lakini zipo pia taasisi hizi za kawaida, matusi ya jinsia ya kike na kwa namna ambavyo matusi yanavyotweza utu wa mtu, lazima tukubaliane, hakuna chama, hakuna dini, hakuna nini, hakuna jinsia. Matusi haya yanauma. Hata mimi mwanaume akitukana mama yangu, maumivu yake ni makubwa kuliko nitukane mimi mwenyewe. Sasa tabia hii ikiachwa, wananchi wakaona ni matusi ya kawaida, utafika wakati watu wanaweza wakatumia sheria mkononi, taifa litakwenda mahala pabaya, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuvumilia matusi. Uvumilivu wa kutukana mzazi wako sio ni wa kawaida, ni vile tu kwa sababu tunaona mambo mitandaoni, lakini lazima tukumbushane wajibu wa kufanya, na kwa sababu tayari wajibu huo tunao na tunataka tuyaseme kama tunavyosema sasa, na ujumbe ufike kuzitaka taasisi zote zinazotetea Jinsia ya ke kukataa, kupinga na kukemea matusi. Tunakubali kujadili hoja, sio kujadili matusi. Na sisi kama wanahabari tusikubali kushiriki, kusambaza wala kueneza content yoyote inahusiana na matusi, na si kwa ubaya, ni kwa sababu ya kulijenga taifa letu la kesho. Kumbuka, jinsia ya ke ndio jinsia ya mama zetu. Kwa hiyo lazima kila mtu imguse kutokana na namna ambavyo tunaona inavyokwenda kutweza utu wa mwanamke. Na kipekee tutoe pia rai, serikali pia ije na neno. Tuombe serikali ije na statement ya namna gani tunaweza kudili na hivi vitu na kuwakumbusha baadhi ya watu ambao wanataka kutoka kwenye huu mlengo au kuentertain mambo haya yaendelee. Itatusaidia sana. Lakini wanawake wote, vyama vyote vya wanawake, aidha kiwe chama cha CCM, kiwe cha Chadema, jueni kuwa mna wajibu wa kusema na kukemea hili linalosemwa hapa. Sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii, wajibu wetu ni kufikisha kile ambacho nyinyi mtakuwa mnakikemea kwenye jamii yetu. Kunyamaza kwenu kimya kunatuletea shida, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kumtetea wanawake zaidi ya kujitetea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama wanahabari, jukumu letu ni kuhakikisha nchi inakuwa salama na utu wa mtu hautwezwi, na kuziomba taasisi zinazowajibika. Nashangaa wapo watu kama kina Dada Fatuma Karume, wanaharakati wa kike Maria Sarungi, Fatuma Karume, nani, hawa wote walikuwa ni sehemu, anapokuwa anadhalilishwa mwanamke wanajitokeza kutetea. Iweje leo viongozi wanaposemwa wao wamenyamaza kimya? Majibu, je, wananufaika na hili jambo? Kwa lazima tukubali kwamba wapo watu ambao wana influence kubwa, ni jinsia ya ke, wamenyamaza kimya kwenye jambo hili bila ya kujua wao wananufaika nini na jambo hili. Kwa hiyo unaweza kujikuta leo tuna watu wengi wenye jinsia ya ke, wana sauti, wanaaminika na ni watetezi, wanajulikana kuwa ni watetezi wanawake. Wasiposema chochote tunapata picha gani? Kumbuka hayo yangetokea kwao, wangekuwa kila siku wanalaumu serikali, kwa nini haiwatetei? Haya yanatokea leo kwa viongozi wa serikali, wao wamenyamaza kimya, japokuwa ni jinsia yake. Kwa hiyo lazima pia wanawake wote mnaojiona mna influence ya watu kwa jinsia yenu, jilindeni wenyewe. Sisi kama wanahabari tuko tayari kuandaa hashtag na kila mtu kuonyesha kwamba jambo hili hatulikubali na tunalikemea na hatutaki liendelee. Ile hashtag haitakuwa na logo yoyote, ila tutasema kataa matusi, jadili hoja. Tutaposti na kila mtu aliyeguswa na jambo hili na matusi haya na udhalilishaji huu, kila mtu ikiwezekana, akitaka mwenye kutaka kuweka status, mwenye kutaka kwenye peji yake, iwe ni ishara ya kuonyesha tunapinga unyanyasaji wa mtoto wa kike. Sisi kama wanahabari tukichukua hiyo hashtag tukashare na nyinyi wanawake wenye influence, viongozi kwenye taasisi zenu, ikawa ni wimbo wa taifa kwamba kataa matusi, kataa udhalilishaji, tujadili hoja, tutakuwa tumevuka kwenye hili jambo. Hata huyo anayetukana atakosa namna ya kwamba hoja hii inaipeleka wapi, kwa sababu sisi kunyamaza kwetu kimya, hata yule anayetukana ndo anaona hili jambo kumbe linawezekana. Tukikataa wote bila kuangalia kwa nafasi zetu, kila mwanamke akijua ni kiongozi, akijua ana nguvu, ni kiongozi wa familia, kiongozi wa umma, kiongozi wa taasisi, akasema kataa matusi, tujadili hoja, itatufanya ajenda hii iwe ajenda ya kijamii. Lakini tukumbuke nyie wenzetu ambao tayari mshakuwa viongozi, kuna kizazi hiki kipya ambacho kinadili mitandaoni kila siku. Haya tunayoyasema leo, tunataka tuchimbe msingi ili tusirudi tena nyuma, kwa sababu tukiyaacha hawa vijana watakuja kuona matusi ni kitu cha kawaida. Hatutakuwa na taifa. Taifa bila nidhamu ni uenda wazimu. Asanteni sana kwa kusikiliza.